Mwili wa mtu mmoja ambaye jina lake bado halijafahamika umeopolewa kutoka kwenye mto Ayanga, mtaa wa Jamatini, eneo la Rift Valley jijini Mbeya, akiwa amefariki dunia. Afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Koplo Esther Kinyaga, amethibitisha jeshi hilo kuopoa mwili huo.
Kwa jina naitwa Koplo Esther Kinyaga, mimi ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo majira ya asubuhi tumepokea taarifa kutoka kwa Bi Salome aliyepiga simu kupitia namba ya dharura 114 na kueleza kuwa kuna mtu ametumbukia maeneo ya Rift Valley Ujenzi. Askari walitoka kituoni na kuelekea eneo la tukio lenye umbali wa kilomita takribani 1 kutoka kituoni. Askari walipofika eneo la tukio walianza maokozi na hatimaye walifanikiwa kumwokoa mtu huyo ambaye hakufahamika jina lake, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 na akiwa tayari amekwisha poteza maisha. Hivyo askari walichukua jukumu la kupeleka mwili wake katika hospitali ya rufaa kwa ajili ya taratibu zingine za kitabibu.
Tukio hilo limeshuhudiwa pia na baadhi ya wakazi wa jijini Mbeya ambao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, mimi mwenyewe hata sielewi, lakini nikuja tu kama shuhuda, tukio nishuhudie.
Mimi nimeona tu maaskari wamekuja, baadaye wameondoka, wamerudi tena na kachela, wameenda kumtoa, basi wameondoka naye.
Kwa hiyo tabia ni sio nzuri, sio yani inabidi ichukuliwe hatua.
Ni kitendo ambacho kinasikitisha, na kama unavyoona mwili umetoka umeharibika, inaonekana huyu mtu ni wa muda sana, na hili tukio limetokea muda. Hii tabia sio nzuri kwa kweli.
Hata kama mtu labda kuna tatizo hili, haya ni masuala ambayo sisi kama jamii tunayashangaa na yanatusikitisha.
Tukio hilo limesababisha taharuki kwa wakazi wa jijini Mbeya kutokana na kwamba sio kawaida ya jiji hili kukumbwa na matukio ya aina hiyo. Hii ni MbeyaYetuOnlineTV.